Hello, leo tuende zetu shambani bwana, tuangalie kuna nini cha kutubariki shambani. Lakini mimi katika pitapita yangu nikakutana na huu mmea wa maboga. Huu mmea wa maboga una nguvu kubwa sana ya kuweza wewe kukubariki ambaye unatafuta kazi kwa muda mrefu, ama unazungumza na mtu hasikilizi kabisa kile ambacho wewe unahitaji. Hii ni kiboko kwa kusikilizwa. Yaani kama ulikuwa husikilizwi, basi hii ni kiboko ya kusikilizwa. Kama ulikuwa unahangaika sana hapa na pale unatafuta kazi, basi hii ni kiboko. Ukisikiliza kwa makini lazima uweze kupata kazi. Kwa wewe mgeni ambaye unatutembelea hapa, ni familia ya Grandma Empire Secret. Tuko hapa, tuna furaha, tuna amani na kila kitu tunakitumia kwa kujisikia vizuri, kwa kujisikia furaha, kwa kujisikia amani, lakini bila uoga. Tunatumia tukiona kabisa hivi vitu vimeumbwa kwa ajili yetu na yule aliyetuumba. Kwa hiyo hivi vitu vimeumbwa kwa makusudi. Kama wewe ambavyo ukikaa ndani yako kuna vitu fulani unatamani vitokee katika maisha yako, basi hata mmea kwanza lazima uanzie gizani. Yaani ili wote lazima ukae katika giza ndipo uchomoke. Kwa hiyo hata wewe mfumo wako wa maisha huko hivyo hivyo. Kwa hiyo ukitumia huu mmea ninaoeleza hapa, basi utakwenda kukusaidia kwa asilimia kubwa sana. Ni mmea wa maboga. Mimi nautambua kwa jina hilo, sijui wewe kwenu huko unautambua vipi. Basi kwa wewe mgeni, kama unataka sasa kujoin na hii familia, hakikisha unabonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video. Kengele itakuja pia nayo bonyeza. Basi kama umeshabonyeza, umeshakuwa mwanafamilia. Kuna mambo mengi sana katika huu ulimwengu. Kuna mambo mengi sana katika maisha yetu. Wakati mwingine unaweza ukawa unaona kwamba mbona mimi labda nina sifa, nina kila kitu, labda niko smart, najitahidi kupangilia nguo, navaa nguo vizuri, lakini kila nikienda kazini nakuwa hola. Nikifika naweza nikaidiwa tu kwamba tutakuita, ama unajiamini kabisa, unaona kabisa maswali yako unajibu vizuri kwenye interview, lakini jibu linakuwa vile vile ni hola. Yani wanakuwa wanakupotezea. Lakini kuna watu wa kawaida tu unaona wao wakienda ni dakika wameshapata, ama wewe ukienda hata na rafiki yako, rafiki yako anachukuliwa, wewe unabaki. Ama wakati mwingine unatamani kwenda kuzungumza na mtu kusaidia jambo fulani, ama mtu, yani wewe unakuwa kila mtu utakayemuendea unakuwa kama vile na mdomo mchafu. Kila utakapofika hakuna mtu anayekusikiliza. Ukifika pale mtu kwanza anakuwa busy na simu yake, kwanza anakuwa busy na kompyuta, kwanza unazungumza naye ndo anatikisa kichwa tu, ni kama uzungumze umalize uondoke. Yani umeshakuwa na nuksi ambayo imepitiliza. Bwana, nuksi iko hivi. Kuna zile nuksi ambazo zinafungwa kwa kitu kimoja. Inaweza ikawa upande wa ndoa tu, inaweza ikawa kwenye masuala ya mapenzi, ama inaweza ikawa kwenye biashara tu, hapo masuala labda ya kazi, umesoma hivyo ni masuala ya kazi. Ipo ile ambayo mtu anafungwa kila kitu. Kwa hiyo inatakiwa wewe ujitambue upo kwenye sehemu gani. Inatakiwa ujue umefungwa kila kitu ama umefungwa ni kitu kimoja tu. Kwa hiyo kama wewe nuksi yako ipo kwenye swala la kutokusikilizwa tu, mdomo wako umechafuliwa, hakuna mtu anakusikiliza ukizungumza chochote kile, na kushauri kwanza, kitu cha kwanza, hakikisha unakuwa na chumvi ya mawe ndani kwako. Fanya hivyo. Yaani chumvi ya mawe ya bahari isikose ndani kwako. Na unaweza ukapata zote. Kuna ile chumvi ya milima ya Himalaya ambayo inakuwa ya pinki na kuna ile nyeupe. Kama unaweza kupata zote ni sawa. Kama una uwezo wa kupata tu moja kati ya hizo nilizozisema ni sawa. Hakikisha unakuwa unapenda kujiosha. Jioshe kwanza mwili wako. Ukishajiosha mwili wako vizuri, nimeshafundisha mara nyingi sana jinsi ya kutumia chumvi kwenye video zilizopita. Kama kuna mtu amesahau basi nitarejesha hizo video zingine. Hakikisha tu una subscribe, unaendelea kunifuatia. Lakini ni rahisi tu, ukitoka kuoga, chukua chumvi yako, weka kwenye maji, nuia wewe vile ambavyo unataka. Naachilia roho ya umaskini katika maisha yangu, naachilia mikosi katika maisha yangu, naachilia, yani zungumza vile ambavyo wewe unataka. Naachilia kukataliwa, naachilia upweke, yani zungumza vile unavyotaka. Oga kwenye mabega, ushuka chini, ukishamalizia osha kichwa chako vizuri. Ukishamaliza tafuta mafuta yako ambayo yatakuwa ni mazuri kama ya nazi ama mafuta ya mzaituni, jipake katika mwili wako na uende ukapumzike ama uende ukalale. Kama utatumia jioni wakati wa kwenda kulala, lakini kama utatumia asubuhi unaweza ukajiosha tu kama huna mafuta maalum, wewe mafuta yote ukipaka unajisikia vizuri, basi tumia mafuta ya nazi ama mafuta ya mzaituni, kwa sababu wewe pia yanakuwa yanasaidia kuondosha vijicho, kuondosha mabaraka katika mwili.
Ukishamaliza kufanya hivyo sasa, kwa mfano ndo kesho unaenda umejiosha kama hivyo, na asubuhi umejiosha. Ukishajiosha hivyo, kitu ambacho kinatakiwa kufanya, hakikisha unakuwa na mzizi wa maboga. Huo ni mzizi unaoona hapo. Nilikuwa nafukua hapo tangia mwanzo, ukitazama unaona nilikuwa nafukua. Huo ndio mzizi wa maboga ambao ninauzungumzia hapa, na huo mzizi wa maboga ndio mzizi ambao utakusaidia wewe kufanya mdomo wako kusafishika, kuondoa nuksi ya mdomo. Basi angalia jinsi gani huo mzizi na uchimba. Hakikisha unawahi asubuhi, wahi asubuhi kwenda kuchimba huo mzizi wako. Kwa uchimba vizuri huo mzizi vizuri kabisa, na mara nyingi unakuwa mweupe kama hivyo unavyoona. Ukishamaliza kuchimba utwange, alafu uweke tu ndani sehemu ambayo itakuwa ni nzuri yenye utulivu. Kama ni kwenye kabati jikoni, basi unaweza ukaweka kabisa pale juu kwenye kabati jikoni ukauke kauke. Huo mzizi unapotaka kwenda sehemu yoyote ile, kata kiasi kidogo, changanya na asali, nuia wewe vile unavyotaka. Hakikisha unanuia vile unavyotaka, kwamba kauli yangu kamwe isiwahi kupingwa na mwanamke yoyote ama na mwanaume yoyote katika huu ulimwengu. Yoyote yule nitakaye kwenda kuongea naye aweze kunisikiliza na aweze kufurahia kila nitakachoongea, aweze kunitimizia kila ninachokitaka. Kama ambavyo vitu vitamu vinapendwa, kama ambavyo mtu anapenda kukaa na vitu vitamu, anavirudia vitu vitamu, basi na mimi ikawe hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza kuzungumza, hako kamzizi kaweki, yani kidogo, kata kadogo sana, kwa sababu unapokwenda kuongea na yule mtu inatakiwa kawe chini ya ulimi wako. Kwa hiyo ukifika kwa huyo mtu relax kabisa, usihisi kwamba yeye sasa sijui na ndio maana nakwambia kadogo, yani kadogo sana. Na unapokwenda huko hakikisha kama ni boda anakuja kuchukua, unaenda direct. Kama utakuwa umepanda labda ni gari, basi hakikisha linakufikisha moja kwa moja sehemu husika. Usianze kupita mara kwa ndugu jamaa na marafiki, sijui kupiga stories hapa na pale, haitakuwa nzuri. Kama unakwenda kwenye daladala kupanda, basi haina shida, naenda kwenye daladala yako, panda, tulia mpaka utakapokwenda hayo mazingira. Sio kwamba huruhusiwi kusalimia, unaweza kusalimia, ila ninachokataa mimi ni kutoka umeshamaliza hapo unaanza kwenda sijui unaanza kumsimulia sijui shoga yako sijui jirani yako, mimi sijui naenda sehemu fulani, sijui nakwenda kufanya nini. Hicho kitu hakitakiwi. Ninasema hivi, kuna watu wana vijicho, yani kuna mtu tu akikuangalia, kuna mtu tu akizungumza na wewe, kuna mtu tu akijua wewe unachokifanya, kuna mtu yani utakapozungumza kile kitu kilichoko kwenye giza lako, na maanisha nafsi yako, umekwisha. Yani utakapozungumza naye tu sijui naenda, umekwisha. Kwa hiyo kuna watu wana vijicho. Wengine sio kwamba wanapenda, hapana, unakuta hiyo ni laana ya kwao ama ya chimbuko alikotoka, iza kwa baba yake, iza kwa mama yake, wako hivyo. Yani yeye akikutamkia kauli tu umekwisha, akitamka chochote kile umekwisha. Wanakuwa hivyo, anakuwa hapendi, ila kuna namna fulani kuna ile nafsi ameshaibeba na labda amekosa msaada wa kuachilia hicho kitu. Ndio maana nasisitiza uende direct hiyo sehemu. I swear lazima upate kazi. Na kitu kingine pia ambacho unaweza ukakifanya, kama utatumia mafuta ya mzaituni ama ya nazi kupaka, hakikisha huo unga umeusagasaga vizuri, unaudumbukiza ndani ya hayo mafuta kwa manuizi yako wewe. Kwa hiyo unapaka yale mafuta, unachukua na kamzizi, unakwenda hiyo sehemu, lazima upate kazi. Kama kuna mtu unataka kuzungumza naye, basi atakusikiliza. Utaanza kusikiliza hata hayo mafuta, endelea tu kuyapaka, kuna namna fulani utaona mabadiliko kwenye biashara yako, sehemu zako mbalimbali ambazo unajitafutia riziki, utaona mabadiliko makubwa sana. Kama utakuwa umependezwa na hili darasa, hakikisha una like. Kwa wewe mgeni usisahau kusubscribe, lakini kuuliza chochote.